Wachezaji kutoka humu nchini watapata nafasi ya kushiriki kwenye mechi ya kihistoria pale ambapo timu ya kipekee ya Sportpesa All Stars itakapochuana na klabu ya Uingereza ya Hull City mwezi Februari. Timu hiyo ambayo ilizinduliwa hii leo itawajumuisha wachezaji 18 kwenye mechi hiyo ambayo itaandaliwa tarehe 27 mwezi wa Februari.
Wachezaji 47 wa kandanda kutoka humu nchini wamo kambini katika uwanja wa Kasarani, huku kila mmoja akisaka nafasi ya kujiunga na timu ya kipekee kutoka Kenya Sportpesa All-Stars itakayochuana na klabu ya Uingereza ya Hull City katika uwanja wa KCOM. Hii ni kutokana na mkataba wa kihistoria kati ya kampuni ya bahati nasibu ya Sportpesa na klabu hiyo. Kwa muda wa miezi miwili, makocha kutoka klabu hiyo walikuwa humu nchini wakitafuta wachezaji ambao watajiunga na timu ya Kenya ambayo itashiriki mechi hiyo. Makocha hao wanasema kwamba wachezaji ambao walichaguliwa walitosheleza matarajio.
But the overriding factor came, or what we seen in November, was the boys were technically gifted footballers, which is a vital ingredient for a player in the modern day game. Hopefully, their experiences of what they'll encounter over the next couple of weeks and the up-and-coming games, hopefully that will benefit, especially the ones who are younger.
Katika hafla ya kuzindua timu hiyo ya Sportpesa All Stars jijini Nairobi, washikadau katika soka humu nchini walidai kwamba mradi huo ulikuwa ni njia moja ya kukuza soka na pia kuhakikisha kwamba Kenya inashiriki kombe la dunia mwaka wa 2022 nchini Qatar.
Is part of SportPesa's long-term commitment of not only supporting local football, but also providing a platform for Kenyan players to be exposed to the lucrative European market.
Experience alone, even without playing, will give you a change in mentality, a change in the way that you want to play. Playing, obviously, then you never know. You never know in football, you never know. You might show up there and somebody might see something good in you.
And this is the main reason why we should now work together as a team and focus all our energies in improving the standards of Kenyan football.
Timu hiyo itaingia kambini kabla ya kupunguzwa hadi wachezaji 18 ambao watasafiri kwenda Uingereza kuchuana na Hull City tarehe 27 mwezi Februari. Mechi hiyo itapeperushwa moja kwa moja katika runinga yako ya KTN. Robinson Okenye, KTN Michezo.